Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimejitokeza huko mtandaoni. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli, nadhani utakuwa unafahamu au unakumbuka situation na Songo Mbingo ambalo lilishawahi kutokea kumhusu Diamond Platnumz na msanii kutoka Kenya kule anafahamika kwa jina la WILLY POUL. Umeona? Sasa huyu WILLY POUL bwana aliingia katika mzozo mwaka uliopita na Diamond Platnumz, na mzozo ulikuwa haumuhusu Diamond, lakini WILLY POUL alidondokea huko kwa ajili ya kutengeneza kiki ya trend na mambo mengine yaweze kwenda kiulaini, na alifanikiwa kwa sababu watu wengi sana walikuwa wakimzungumzia. Lakini by the way, by the time ambapo yeye anazungumziwa na trend almost Kenya na Tanzania, ni kwamba tayari mashabiki wa WCB walikuwa wameshaanza kumind, yani kama vile alikuwa ametengeneza uadui kati yake yeye na Diamond Platnumz. Umeona bwana, na hata sio tu kwamba yeye na Diamond, yeye na wasanii wote wa Tanzania, kwa sababu wasanii wengi sana walichukizwa na baadhi ya vitendo ambavyo WILLY POUL alivifanya, hususan kile kitendo cha kusema kwamba wimbo alioimba yeye na Rayvanny ni takataka, kitu ambacho watu wengi sana wakashangaa kwamba okay, imekuwaje tena ameenda kumkosea heshima mpaka Rayvanny, msanii ambaye alimpatia kolabo ambayo ilifanya vizuri kweli kweli Afrika Mashariki nzima. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana wakaona kwamba jamaa amezingua na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitendo ambacho kimetokea leo pamoja na uadui ambao upo kati ya Diamond au WCB nzima na WILLY POUL ni kwamba mpenzi wa WILLY POUL amekuja kuenda kinyume na situation ilivyo, kwa sababu tunafahamu kwamba inavyoonyesha ni kwamba pamoja na yote yaliyotokea, lakini kitendo ambacho amekifanya mpenzi wa WILLY POUL kinaonyesha kwamba yeye bado anaihusudu WCB, bado anawakubali wasanii wa Tanzania, hususan wasanii kutoka WCB. Hii ni kutokana na kibao kipya ambacho kimetoka hivi karibuni kutoka kwake mwanadada ZUCHU ambaye ni girlfriend wa Diamond Platnumz, ambaye ni msanii wa WCB. Ngoma ambayo ipo katika album ya ZUCHU inayokwenda kwa jina la Peace and Money. Ngoma inakwenda kwa jina la Lollipop ambayo amefanya na msanii kutoka Nigeria, mwanamama ambaye anafahamika kwa jina la Yemi Alade. So Lollipop bwana imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imetrend sana baada ya ZUCHU kufanya ngoma na Diamond ambayo inaitwa Wale Wale, ambayo ilipokelewa vizuri sana. Sasa this time around ni kwamba kuna hii ngoma nyingine katika hii album ya ZUCHU, tunaweza kusema kwamba ZUCHU amepata hiti nyingine tena kupitia album yake hii mpya ya Peace and Money. Ni kwamba hii ngoma ya Lollipop bwana ina trend, inafanya vizuri, challenge yake imekuwa imebamba sana mitandaoni. Ni kwamba kila sehemu ambayo unayopita hususan huko TikTok, Instagram, lazima utakutana na wadada wakiwa wanafanya challenge ya huo wimbo wa Lollipop. Actually ni wimbo ambao umetengenezwa, yani ni wimbo wa kike. Unaelewa? Hii Lollipop bwana ni wimbo wa kike kabisa. So ZUCHU bwana amewashika kweli kweli wadada na wametokea kuipenda hii ngoma. Sasa katika hao wadada basi moja kwa moja hii ngoma bwana imevuka mipaka mpaka kule Kenya 254 kwa girlfriend wa WILLY POUL ambaye alianzishaga ugomvi na hawa hawa wakina ZUCHU pamoja na Diamond walivyoendaga kufanya show kule Kenya katika tamasha ambalo lilikuwa linakwenda kwa jina la Furaha Fest. Umeona bwana. Kwa hiyo girlfriend wa WILLY POUL ameonekana akiwa anacheza, anafanya challenge ya wimbo huo wa Lollipop, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya hiyo video iende viral, imetrend sana mitandaoni ikiwa inamuonyesha girlfriend wa WILLY POUL akiwa anacheza wimbo huo wa Lollipop. Zaidi ya dakika 1 na sekunde 11, huyu bidada aliamua kuzidedicate, kujicommit katika track mpya kabisa ya ZUCHU ambayo inaitwa Lollipop. So hapa kuna page mbalimbali Tanzania zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, ambapo hapa kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba mpenzi wa WILLY POUL amecheza wimbo wa ZUCHU. Alafu kisha katika caption hapa chini wakaandika kwamba bwana, suala lililotokea kwenye Furaha City Festival kuhusiana na msanii kutoka Kenya WILLY POUL halifanyi mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Eco Rose kuacha kufurahia mziki mzuri kutoka kwa wasanii wa WCB. Kwenye video hiyo ambayo ni sharing post ya ZUCHU pamoja na Eco Rose inamuonyesha mrembo Eco ambaye ni mpenzi wa WILLY POUL akicheza wimbo wa ZUCHU mpya kabisa ambao unafahamika kwa jina la Lollipop aliyoshirikiana na Yemi Alade.
Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii issue bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana sasa hivi mitandaoni. Ni kwamba kila sehemu ukipita bwana lazima utakutana nayo hii. Na hii hapa bwana ni kwamba ni video ambayo huyu bibie mpenzi wa WILLY POUL ameposti alafu akaishare kwa ZUCHU. Kwa hiyo hata ukipita katika page ya ZUCHU it means kwamba utakutana na hiyo ngoma ya utakutana na hiyo video ya huyu binti ambaye ni mpenzi wa WILLY POUL akiwa anacheza hiyo ngoma. So it is what it is. Ni jambo ambalo kiukweli limemake headline, comment zimekuwa ni nyingi, na hapa bwana nataka nikusomee baadhi ya comment za Watanzania au Wabongo kwa ujumla walichokuja kukizungumza kwa kuhusiana na hiki kitendo ambacho kimetokea. Kwa mfano, huyu hapa anaitwa Faraja New amekuja amecomment hapa amesema bwana ni mwembamba lakini mwili mzito. Ameandika hivyo kwamba huyu mpenzi wa WILLY POUL ni mwembamba lakini ni mzito, ukiangalia anavyocheza anaonyesha kama vile mwili wake ni mzito. Kwa mtu hapa yeye mwenyewe huyu Iko Rose amesema kwamba I don't see any problem here. Huyo bibi amekuja kucomment hapa amesema kwamba haoni tatizo lolote hapo. Haya, kwa mtu mwingine anaitwa Habari Mambo Leo amesema kwamba mbona kwenye picha na video ni watu wawili tofauti. Hakika 48 anasema kwamba bwana anacheza au anajipaka mate. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana kwa mtu amesema bwana tumgonye huyu paka mweusi akili zimkae sawa. Haya, kwa mtu sababu kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana sasa mbona ni haya. Kwa sababu bwana toa takataka hiyo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu huko naona WILLY POUL ana type anafuta, ana type anafuta. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba kazingua. Sasa anachezaje takataka za TZ? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana toa hiyo takataka hapo kwanza hatuhusu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana anataka kuachika huyu bidada. Wakiwa wanamaanisha kwamba huyu bidada kucheza ngoma ya ZUCHU WILLY POUL anaweza akamtema. Huenda WILLY POUL akawa amehold grudges, kwa hiyo inaweza ikasababisha akaachana naye. Kuna mtu sababu bwana mna uhakika kama ni mpenzi wake? Kuna mtu ameuliza. Kwa mtu sababu bwana toa hiyo takataka, Mungu hata wewe pia unaona. Kwa mtu sababu bwana toa hiyo takataka hapo. Kwa hiyo wabongo wengi sana hawajapenda, hawataki hata kuwazungumzia kabisa wa hawa wa Kenya, hususan watu ambao wako karibu na WILLY POUL kutokana na lile tukio ambalo lilitokea mwaka jana. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Kama kawaida tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Tuambie kwa upande wako wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii situation ambayo imetokea. So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.